Na Waisraeli walimwambia Samweli wanataka mfalme, naye Yahweh akamfunulia kwamba yeye ndiye mfalme. Haleluya, Yahweh utukuzwe, wewe uliye mfalme wetu. Tunakuomba ututawale sasa, hata kwa utawala wa milele, tukuimbie kwa furaha. Na mabwana wengi duniani wamejaribu kututawala, lakini kwa rehema zako tutalitaja jina lako. Haleluya, Yahweh utukuzwe, wewe uliye mfalme wetu. Tunakuomba ututawale sasa, hata kwa utawala wa milele, tukuimbie kwa furaha. Sefania 3:9, ulinena ukatuahidi, utaturudisha lugha safi, tukuitie kwa jina lako. Yahweh utukuzwe, wewe uliye mfalme wetu. Tunakuomba ututawale sasa, hata kwa utawala wa milele, tukuimbie kwa furaha. Wengi husema unayo majina, wakikuitanisha na Baali, nasi twakuomba utupe nguvu, tukutumainie peke yako, Yahweh uliye turehemu. Haleluya, Yahweh utukuzwe, wewe uliye mfalme wetu. Tunakuomba ututawale sasa, hata kwa utawala wa milele, tukuimbie kwa furaha. Mwokozi Yeshua katujulisha jina lako, hata sasa anatujulisha, ili upendo wako mwingi utudumishe ndani yako. Haleluya, Yahweh utukuzwe, wewe uliye mfalme wetu. Tunakuomba ututawale sasa, hata kwa utawala wa milele, tukuimbie kwa furaha. Wasaidie na jamaa zetu, hata marafiki zetu, wapate na tujiandae, ili wasiteswe pamoja na shetani. Haleluya, Yahweh utukuzwe, wewe uliye mfalme wetu. Tunakuomba ututawale sasa, hata kwa utawala wa milele, tukuimbie kwa furaha.
Sema hupendi kifo cha mwenye dhambi, bali wapenda wageuke, na nia yako kila siku ni njema, waurithi ufalme.